Kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwa sasa kuna ka hali fulani hivi ka amani na ka upendo na ka utulivu zaidi. Tuliona juzi katika Trace Awards, walikwenda katika show ile pale ya Trace Awards, waliua sana, walifanya vitu vizuri, walikuwa na ushirikiano, lakini pia walikutana wakasalimia fresh, wakasalimiana, wakaongea vizuri. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana kuona ya kwamba leo Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanakaa sehemu moja na wanaongea vizuri na wanacheka, wanataniana fresh kabisa. So Harmonize bana alikuja kufunguka ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kumpatia pesa Harmonize ili aweze kujenga msikiti kwa pale nyumbani kwao Mtwara. Baada ya kuonekana ya kwamba pale nyumbani kwao kuna haja ya msikiti, kuna watu ambao wanatamani kupata nyumba ya ibada ili waweze kufanya ibada. Huo ni mchongo ambao ulianza mwaka 2018 pale ambapo walikuwa na project ya kwenda kujenga msikiti pale nyumbani kwa kina Harmonize ili kuweza kurahisisha issue za ufanyaji wa ibada na vitu vingine kama hizo hapo. So ilikuwa ni ngumu sana kipindi kile kwa Harmonize kufanya huo mchongo kwa sababu zilitokea mambo mengi sana ambazo ziliweza kuleta mtafaruku kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kutokana na michongo ambayo ilipita kipindi kile kuonesha ya kwamba kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kutaka kutoka pale WCB, kutaka kutoka Wasafi, mikataba mingi kuvunjika na vitu vingine kama hizo hapo, ilionekana kabisa ya kwamba kuna ugumu au ukaribu ambao umepungua kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So hii hapa iliweza kusababisha mchongo huo kupungua spidi ama kuzorota fulani hivi. So kipindi hiki ambacho wana ukaribu mzuri kabisa, tuliona pale juzi walipofika Zanzibari walikuwa na ukaribu mmoja mkali sana, lakini pia katika siku ya jana tuliona Harmonize aliweza kuweka Insta story yake pale kumuomba msamaha Diamond Platnumz pamoja na watu wote ambao ameweza kuzinguana nao, ameweza kuwakosea na wale ambao waliweza kumkosea, aliweza kuweka wazi kabisa ya kwamba amewasamehe. So issue ya Diamond Platnumz kutoa pesa kwa ajili ya kuweza kujenga msikiti nyumbani kwake na Harmonize, aliweza kuiweka wazi Harmonize ya kwamba ile issue ilikuwa ni mwaka 2018, yani ni mchongo ambao ulianza kitambo kabisa, lakini Diamond Platnumz aliweza kutoa proposal ya kuweza kujenga msikiti, lakini hakuweza kutoa jina kwa ajili ya msikiti huo. So Harmonize aliweza kuja na maamuzi ya kwamba msikiti huo uitwe NASEEB, yaani msikiti utakuwa unaitwa MASJEED NASEEB. Moja katika majina ambayo aliweza kuyateua Harmonize ili uweze kujengwa msikiti huo ambao Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kutoa proposal ya msikiti huo uweze kujengwa. Na hii hapa ni kutokana na uhitaji mkubwa sana nyumbani kwa kina Harmonize kutaka msikiti ama nyumba ya kufanyia ibada. Ukiambatana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, moja katika vitu ambavyo vimeweza kubadilisha uhusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni mwezi mtukufu. By the way, tumeona ya kwamba Harmonize anataka kuanza mwezi huu vizuri kabisa, anataka kuingia katika mfungo akiwa na hali ya amani na upendo kwa brother yake Diamond Platnumz na vitu vingine kama hizo hapo. So tumeweza kumuona jana pale baada ya kuweka status yake ile pale katika upande wa Insta story kupitia page yake ya Instagram kufunguka vitu vingi ambavyo aliweza kuvipenda baada ya yeye kurudisha ukaribu na Diamond Platnumz. Inaonekana kabisa ya kwamba Harmonize aliweza kumisi ukaribu kati yake yeye na Diamond Platnumz, moja katika vitu ambavyo viliweza kuwafanya wakawa wanaishi vizuri kabisa katika siku ya juzi. Tuliona juzi pale katika usiku wa Trace Awards, Diamond Platnumz alikuwa akichekelea, alikuwa akifurahia show ya kwake Harmonize, alikuwa akienjoy kabisa kuonesha ya kwamba anafurahishwa na michongo ambayo Harmonize alikuwa anaifanya kwenye stage. Lakini pia hata kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa kwenye stage, Harmonize alikuwa akionyesha kuenjoy, kuimba ngoma ya Komasava, kuenjoy kabisa kuonesha ya kwamba amefurahi sana yeye na brother yake kuwa pamoja. Moja katika vitu ambavyo vilichukua attention ya watu wengi sana kuonesha ya kwamba ukaribu wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz sasa unakuja kwa spidi kabisa. Na hii hapa tumeiona baada ya wasanii wengi kutoka pale WCB kwa amani kabisa. Tulimuona Rayvanny aliweza kutoka kwa amani, tumemwona Mbosso Khan Mshidede ameweza kutoka kwa amani tena bila kutoa hata shilingi 100, yani bila kutoa pesa yoyote kwa kuvunja mkataba au kwa kumaliza mkataba ule na WCB. Moja katika vitu ambavyo watu wengi wanataka vibadilike kwa sasa ni huu karibu ambao upo katika wasanii wa Bongo Flava, yani kuonesha ya kwamba usanii ama mziki hauhitaji bifu, hauhitaji ugomvi katika wasanii ili muweze kusonga mbele, bali upendo ndo kila kitu. So aliweza kuonesha Harmonize ya kwamba ule upendo ambao alikuwa nao kati yake yeye na Diamond Platnumz ndo kila kitu katika maisha yake. So unaweza kanipanga hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho uliweza kugundua kupitia ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.